Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tena ni siku nyingine nzuri kabisa. Tuna mtu muhimu kabisa ambaye anakuja kuongelea mambo muhimu ambayo ni vizuri sana kuangalia miili yetu hata na nafsi zetu zina coordinate vipi, au pale miili inaposhindwa na madaktari wetu wanapoonekana kujua kwamba hakuna dawa au hakuna hiki au wanashindwa hata kukuelezea wafanye nini, hapo mara nyingi ndio tunakimbilia kwa Mungu. Lakini leo hebu tumsikilize Dada Martha ambaye ataenda kujiintroduce, atatuambia anafanya nini na kitu ambacho anaenda kukiongelea leo. Japokuwa naweza nikakupa tu muhtasari kidogo kwamba leo tunakwenda kuongelea depression zaidi, ambayo yeye atatuambia ni inaitwaje Kiswahili, na Mungu atawabariki. Karibu sana Dada Martha.
Halo, mnanisikia eh?
Tunakusikia, karibu.
Tunakusikia. Mm.
Okay. Kwa majina naitwa Dr. Martha Kungu, ni mtaalamu wa afya ya akili au mental health consultant. Niko Tanzania na kazi zangu nafanyia Tanzania. Kwa nini tulianzisha hii taasisi ya afya ya kuelimisha watu afya ya akili? Taasisi yangu inaitwa Afya Passion. Afya Passion ni maana yake ni kwamba tuwe na passionate na afya zetu au be passionate with your health.
Mm.
Na mara nyingi tunakuwa passionate na vitu vingine alafu tunasahau afya zetu. Na nimekuja kugundua kwamba afya ya mwili tunaishughulikia zaidi, tunasahau afya ya akili.
Mm.
Ndio maana nikaona ni bezi zaidi kwenye afya ya akili. Na leo tutaongelea depression, kwamba depression inakuwaje na sababu zake ni zipi na dalili zake ni zipi, na pia tunawezaje kuzuia tusizipate hizo, hayo madhara yake yasitupate sisi yakatudhuru. Kwa kabla sijaendelea, nataka kuelewesha kwanza afya ya akili ni nini, kwa sababu mtu mwingine anaweza asielewe afya ya akili ni nini.
Mm.
Sisi binadamu tulivyoumbwa, tumeumbwa na huu mwili unaoona, huu mwili wa nyama, alafu tupo na naweza nikasema nafsi.
Nafsi.
Nafsi, na hiyo nafsi huwa mara nyingi tunaungana nayo kwa hisia au kwa fikra.
Mm.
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 Sasa leo naiongelea zaidi hiyo mind au hiyo nafsi au hiyo fikra, kwamba wewe fikra zako zinaweza zikaathiri jinsi unavyojisikia na zinaathiri mwili pia.
Mm.
Yaani mwili huu wa nyama pia unaweza ukaathiriwa na fikra zako.
Mm.
Na kabla pia sijaendelea zaidi, nataka nieleweshe kwamba tatizo la afya ya akili au mental health problems sio tu wale wagonjwa wanaugua wanapata wanasema kichaa au wanachanganyikiwa au ndio unaona kwamba hao ndio wagonjwa wa akili. Lakini unaambiwa walioko huku mtaani au tulioko huku uraiani
Mhm.
Mm.
tunaugua matatizo au magonjwa ya akili ni wengi kuliko walioko mahospitalini
Mm.
Mm.
au walioko kwenye sober house au walioko kwenye rehabilitation center. Yaani huku uraiani ndio tuko wengi.
Mm.
Mhm.
Sasa sisi Afya Passion tuko tunaelimisha jamii ili tusifike kule, tuishie uraiani huku huku, kwa sababu kadri yanavyozidi matatizo ndo tunaishia mahospitalini huko kwenye rehab huko kote huko. Sasa tunakuelimisha wewe, uelimishe na mwingine kwamba nikifuata hizi kanuni nitakuwa sawa, nitakuwa salama, yani afya yangu ya akili itakuwa nzuri.
Mm. Mm.
Kama vile unavyosema mwili wangu utakuwa mzuri, kwa sababu tunaambiwa tufanyeje ili tulinde mwili uwe salama.
Mm.
Unaambiwa kula chakula bora,
Mm.
Mhm.
Mm.
health eating, si ndio? And then
Mm.
Mazoezi.
exercise to put the physical body health. Yeah, but we forget that the mind as well need to be healthy for the whole body to be healthy.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Sasa katika hili somo la mambo ya afya ya akili, tukichukulia hii leo ambapo naenda kuongelea depression. Depression iko kwenye changamoto za afya ya akili, lakini ukiingia kwenye kama kuchanganyikiwa au kichaa, hiyo ambayo tunaita psychosis, hiyo inakuwa ni magonjwa sasa ambayo yanahitaji dawa.
Mm.
Okay?
Mm.
Kwa hiyo inakuwaje tunapata depression? Tunaanza kupata depression kwa kuanzia na stress za kila siku kwenye maisha. Kila mtu anapata stress kwenye maisha, hata mimi huwa napata, Kwa sababu kwa nini tunapata stress? Ni kwamba lile lengo lilotegemea liwe halijafanikiwa. Unaweza ukawa na malengo mazuri sana, kama unaona tukianza mwaka mpya tunaweka New Year resolution, nitafanya hiki, nitafanya hiki, alafu vitu inafika mwezi wa saba havijafanyika, au they just go opposite direction vile ulitegemea, na vingine hata hujavipanga vikaja.
Resolution.
So unexpectation zile ndio hizo zinatufanya tunapata stress. Uli expect kwenda kazini utakuta barabara iko free na umeenda a few minutes left, unashangaa unakuta traffic, panic ile hiyo kule ndani kunakuwa na stress. Sasa zile ni stress za day to day life ambazo is okay, the body was built that way na imejengwa kwa ajili ya kutu like self defense. How the body react with stress. The way God created us is to, yani mwili wetu Mungu katuumba vizuri sana, yani una mechanism zake, yani unajilinda wenyewe. Kwa hiyo unavyokuwa na stress kuna kitu kinaitwa fight and flight mode, yani kwamba mwili wako umeumbwa kuwa na amani, mwili wako umeumbwa kuwa na furaha, na ndio maana tunasema God is love. Yeah, and Jesus said, "I'm the king of peace." So originally we were built up to be happy and to be loved and to love. Okay? So when those things are not inside us, yani ile furaha, ile happiness kama haiko ndani kwetu, tunakuwa hatuna amani, ndio stress inaanza hapo. Sasa unavyoanza kuwa na ile stress kidogo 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 kidogo, inazalishwa homoni ambayo inaitwa cortisol hormone, ambayo ni stress hormone. Na hiyo stress hormone nia yake mara ya kwanza ni nzuri tu, sio mbaya, ni kukuzuia wewe usije ukapatwa na matatizo mengine kwenye mwili, yani mwili wa nyama. Let me give example. Hiyo kwanza, hiyo cortisol hormone, what does it do in your body ikizalishwa? Inaongeza mapigo ya moyo. Kwa hiyo damu inaanza kumove faster, like the heart start pumping faster ili kusambaza damu kwenye mwili wako kwa haraka. Okay, alafu sukari inazalishwa, yani the production of glucose kwenye mwili wako ukiwa na stress inaongezeka kutoka kwenye ile normal, so you can have energy, enough energy in your body, like you can think faster, you can act faster, you can run. That's what I call fight and flight, kwa sababu unapokuwa na stress mwili unasema hivi, pigana au ruka. Ile maana ya fight and flight. Kwa hiyo ni kama kujikinga. Mfano, umekaa gorofani ukawaka moto gorofa hiyo ambayo uko labda ya tatu, ya nne, ya tano, the pressure ambayo inazalishwa pale, ile cortisol hormone inakwambia kimbia, ruka, like hey, do something.
Ruka.
And there's a time, yeah, jiokoe.
Jiokoe.
Na there's a time unaweza ukawa ukaruka sehemu ambapo ukiwa huna stress ukiambiwa ruka uruki, kwa sababu ile ilizalisha extra energy na extra nini, extra energy and extra nini, power na thinking yako ikawa tofauti na ile ulivyokuwa calm. Kwa hiyo ukasema nitaruka hapa, na unajiona kweli utaruka na ukaruka kweli, lakini ukiwa huna stress unaambiwa uruke pale, labda ni fence uweza, au unaangalia gorofani pale unasema nitaogopa. Sasa lakini ukiwa na ile stress unaruka uangalie nitavunjika au nini, na mara nyingi utadondoka, utavunjika na utakufa sometimes. Aliyeshuka na ngazi asife au ule moto usikuue, lakini ni ile pressure at that time. That is that hormone does to you, like act, do something, do this, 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 evil. So tukija kwenye normal life sasa, kumbuka una hiyo stress hormone, lakini hauruki wala ukimbii wala uruki gorofa, iko tu kule ndani kwako. Kwa hiyo inaongeza idadi ya sukari, okay? Na inaongeza mapigo yako ya moyo yanapiga ili kuzunguka mwili mzima, kama ni nutrition zifike zinakotakiwa, kama ni sukari ifike inakotakiwa haraka. Kwa hiyo ile circulation ya damu inakuwa faster. Yeah. But all those action at the end kama zinakuja zinakatika, kwa mfano hiyo stress imeisha in 2 days, in one day, in few hours, unarudi normal. System ya mwili inarudi normal kabisa.
Sasa assume this stress is not about fire or about anything, it's about maybe marriage, relationship, maybe the death of someone. So those things will continue going on and on.
Mm.
Then inaanza sasa kuwa tatizo. Mara kwanza ilikuwa nzuri kwako, but later inaanza kuwa tatizo sasa, kwa sababu ile sukari kadi inavyoenda kuzalishwa, ile nani insulin hormone kazi yake ni kupunguza amount of glucose au sukari iliyoko kwenye mishipa ya damu.
Glucose. Mm.
Ya, kazi yake ndio hiyo, ipunguze iende ikatunzwe kwenye liver, yani kwenye ini ndio inatunzagwa sukari ambayo hatuhitaji, huwa inatunzwa kwenye ini. Ikizidi kwenye ini ndio inakuja kwenye mwili wetu huku kama nani mafuta. And then ikihitajika tena ndio ini linaichukua kwenye mafuta linaigeuza inakuwa glucose inarudi tena kwenye kutumika. Na ndio maana tunaambiwa kama tunataka kupungua, ukifanya mazoezi, kwa nini unapungua? Ni kwa sababu ile glucose ambayo unainyima huku kwenye damu. Kwa hiyo liver have to digest the glucose ambayo iko kwenye mafuta, kwenye muscles. Ina maana unapunguza huku intake, unapunguza kula na unafanya mazoezi, unaivunja ambayo tayari iko kwenye damu. Kwa hiyo ini halina jinsi, inabidi lirudishe ile ambayo iko kwenye muscles.
Mm.
Okay.
Mhm.
A few days after few days, few months, few weeks. So it reach time ile insulin inachoka. Like it can't do anymore. Like you are giving me, you are overworking me. I keep taking hii sukari naitoa kwenye damu naiweka kwenye ini kila siku kila siku. Mi kazi yangu mbona sio hivi? So it reach time inakuwa weak.
Mm.
Ikiwa weak ndio pale unapata kisukari type 2, diabetes type 2 ambayo inakuwa controlled by nutrition and exercise, yeah?
Kisukari. Mm.
Diet and exercise. Hiyo ni type 2, kwamba insulin imekuwa lazy, inabadilisha kiasi cha sukari nyingine inabaki kwenye blood system, ndio ukienda kupima, oh, your sugar is high. You see, something like that.
Mm.
Sasa unaweza kukuta kumbe chanzo ni stress maybe za last year, 2 years huko nyuma, ngapi ambazo hujawahi kuzitibu.
Mm.
And then ikiendelea sasa mpaka unakuta kuna hao wengine wanaanza kuinject insulin.
Mm.
Kuna wale watu wenye kisukari type 1 ambayo insulin haifanyi kazi kabisa, yani hauna kwenye mwili wako insulin haipo, so you have to take artificial through injection. Ndio unakuta every day una inject one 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 injection kwa ajili ya kufanya insulin ifanye kazi. Lakini sasa kwa nini tuende mpaka kwenye huko, eh? Akati kuna njia ya kuzuia hiyo stress isije katuathiri. Na hilo ni mojawapo tu ya tatizo. Kuna pressure, kuna moyo kupanuka, kuna figo hazichuji, hiyo renal failure, kuna hormone hazibalance kwenye wanawake pia wanaume. So there's a lot of effect. I'm not going to talk about the effect today, but ngoja niongelee zaidi hiyo depression nini nini. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba stress tumeona ambavyo inafanya kazi. So when it goes for tunasema constantly constantly bila happiness ambayo ime interact in between 3 weeks up and above, ndio inaanza kuleta madhara.
A long time. Mm. Mm.
Hayo madhara niliongelea ni ya mwili, sasa inaanza kuleta kwenye akili yako.
Mm.
Okay, akili yako kama nilivyosema kwamba huu mwili una mwili wake na una nafsi. Sasa ile nafsi, kumbuka katika hichi kichwa chetu tuna think, yeah, is like a mind, alafu pia kuna ubongo. Ukinipasua kichwa hapo utakuta ubongo. So there's a mind and there's a brain.
Mm.
The mind ndio ile hisia, feelings, or I can say wengine wanasema so emotional, so something like that.
Emotions.
You can't touch it, you can't see it. Even you open my brain here, you can't see my mind. You can't see if I'm feeling sad or happy.
Mm.
But these emotional things that affect the brain now. Inafika inaanza kuaffect sasa nini? Nani yako, ubongo sasa, kwa sababu ubongo umeunganishwa sana sana na nini? Mfumo wa fahamu, nervous system. Sasa nervous system iko na connection kama nini? Kama napenda kutolea mfano ili mtu mwingine aelewe, kama nyaya za umeme. You know the wiring in your house?
That is your brain, how it's connected you to give the information. When you switch off, unavo switch ya jikoni inazima taa ya jikoni tu. Ukiamua kuswitch nyumba nzima, unaenda kwenye main switch. Una switch itazima nyumba nzima. Na kuna kwenye hiyo nyumba yako kuna fan, kuna oven, kuna fridge, a lot of things, different switch. Okay? So your brain have a lot of function, yani inafanya kazi nyingi sana. Sasa ile cortisol hormone, ile hormone ya stress ikiingia huku sasa juu, inaanza kuaffect your brain, inaanza kuharibu connection ya umeme. Kwa hiyo unaweza ukawa hapo wewe mwenyewe akili yako, lakini taa ya jikoni imezima, taa ya sebleni imezima, unaenda na taa za nje tu maybe, au uko na taa za chumbani, kwa sababu ile hormone imeenda ika switch off one of the switch around your brain, na hiyo inafanya hivyo kukuzuia wewe usipate brain breakdown, kwa sababu information zinazoingia kwenye mawazo yako huwa ziko in form of energy. Your thought, they are energy in your system, in your nini, emotion au niseme feelings zile ni energy, yani zina nguvu kama umeme unavyopita. Kwani umeme unaweza ukauona? Huwezi kuuona, lakini unaona unawasha taa. Yes. So the same thing with your mind. You can't see but it give action, inakupa matokeo. Kwa hiyo kiasi cha mawazo unapokaa unawaza kitu fulani kinakuumiza, kuna voltage zinaingia kwenye mfumo wako wa fahamu. Sasa zile voltage zikiwa too much, ile switch inazima mojawapo, ili isije ikapata breakdown ile nerve ule upande wa pili. Sasa how it come you become like off, yani ukiwa na stress unakuwa yani hutaki kuongea na mtu, you are not having any interest of anything, you don't want to do anything, yani ile hamu ya maisha au hamu ya vibes zile za furaha zinakuwa zimeisha, kwa sababu ile cortisol hormone ambayo ni stress hormone inaingilia zile homoni za furaha, ziko nne ambazo kazi yake ni kutufanya sisi tunakuwa na ile nini mood swing yake. Unaweza ukawa na mood uko na furaha, lakini siku nyingine unakuwa na huzuni. Sasa ile cortisol hormone inaendaga inaingilia zile hormones. That is the problem, the way you feel like I'm feeling crying, I'm feeling sad, I'm feeling like I can't achieve anything in life, my life is just ndo imeishia hapa, kwa sababu inaenda inafunga ile sehemu inayohusika na memory, inahusika na creativity, yani ubunifu, alafu inahusika na judgment. Ushawahi kuona mtu ana stress afu mnasema hivi mbona anafanya vitu vya ajabu ajabu, mbona siku hizi yuko hivi, mbona siku hizi hata haogi, she's not smart as she used to be, she doesn't really, you know, those kind of thing because the judgment is impaired, yani imeingiliwa. Alafu pia kuna nini, decision making. Kwa hiyo kuna judgment na decision making, zote hizo ziko at the same place na memory. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza ukawa unasahau sana. Yani one of the reason ambayo inakuonyesha kwamba depression ina kick in, the memory is like really bad. Yani you can even forget umeweka kitu dakika 2 afu umeshasahau kwa sababu imeshaanza sasa kwa sababu ni ile homoni imeenda inaziba kule, imefunga funga some of the switch they are off, okay. Sasa inakuwaje mpaka unafikia wakati mtu anapatwa na kichaa? Ni kwamba zile information zetu katika kuelewa kitu, kama mi ninavyoongea hivi, si mnanisikia, sauti inaenda inaelewa, inasikia sauti inaelewa what I'm talking about. So it leads sometimes the switch of understanding is off, but the switch of listening, like you can hear, but you can't understand. Like kwa sababu hiyo ni process. Kuelewa uwaga kuna process. Kama unavyoona mtoto mchanga, ubongo wake wa kuelewa bado unakuwa. They can hear you, the little babies, but they can't understand what you are talking about. You can tell them labda naomba uniletee kikombe, labda mtoto wa miezi 6, miezi or even a year, of course they can understand a little bit, but they can hear your voice, but they can't understand. So when you go sometimes problem kama hizo, unaweza ukawa unawasikia watu afu waelewi. Kwa hiyo unawajibu vile ambavyo wewe kichwa chako kimekupa, because utasikia sauti ambayo sio aliongea yule, unasikia tu kelele. So that's why unakuta mtu anaanza, unaongea naye, mlikuwa mnaongelea story maybe about the weather or this, alafu anasema ah, My mom said this, this, this. My grandma said this, this, this. Sasa nasema mbona hii topic sio? Kumbe tayari yeye hana ile uwezo tena wa kuelewa, anasikia lakini haelewi. Na ikifikia wakati sasa there's a lot of connection zinakuwa cut off, information zinaanza kujump.
Mm. Mm. Mm.
Mtu anaongea lakini information aliyoisikia ni ya ile, yani umeongea kitu ambacho kinahusu jikoni, anasikia kitu kinachohusu sebuleni.
Mm.
Ndio maana unasema tumuelewe, sijui anaongea nini, anaongea vitu vya ajabu.
Mm.
Mm.
And there's the other thing hapo hapo kwenye brain, our mind is divided in two section. Kuna conscious na subconscious mind.
Mm.
Mm.
Mind ambayo ni conscious ni hii ambayo unaitumia wewe sasa hivi kuelewa, kusikia, kufanya mambo yako mengi, na hiyo conscious mind inatokana na mifumo yetu mitano au naweza kusema sita ya fahamu.
Yeah. Mm. Mitano.
Mm.
What you hear, what you listen, what you hear, what you see, what you taste, what you touch.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo kusikia, kuona, kugusa, kuonja na kunusa.
Mm. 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 Na kunusa. Nusa.
Ehe.
Mm.
Sasa naongezea na nyingine na kufikiri.
Mhm.
Kufikiri ni mfumo ambao hauongelewi kwenye hii mifumo ya nyama. Sasa huu unaongezeka kwenye akili. Anything you think is consciously inaenda inatunzwa kwenye subconscious mind. Kwa hiyo kila kitu unachokiona, kila kitu unachokisikia, unachokiongea we mwenyewe, kwa sababu at the end when you talk unasikia, na ndio maana tunaambiwa tusijinenee maneno mabaya, kwa sababu akili yetu inaenda kurekodi kwenye subconscious mind.
Mm. Mabaya.
Mm.
Mm.
Na hii subconscious mind ina nguvu 95%. Conscious mind ina nguvu 5% tu. So anything you think, anything you talk, anything you believe inakuwa saved, na ikiwa saved it change you and you become how you are. Unaona, na ndio maana kwenye Biblia imeandikwa hivi, as the man think so he is.
Mm. Mm. One thing.
Mm.
Kiujazao moyo wako ndio ulivyo. Kwa hiyo
Mhm.
Mm.
we have to be really careful what we believe, what we say, what we think, kwa sababu when you start thinking negative, kwa sababu hayo mawazo yako ya aina mbili, negative and positive and neutral, ya aina tatu and neutral thought.
Mm.
You, there's, kuna kitu kinaweza kikaingia katika mfumo wako wafahamu hiyo mifumo sita hiyo, kwamba ile mitano ongeza na ile fikra.
Mm.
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 Unaweza ukapokea ukasikia happy, maybe umeambiwa kitu good news. Unaweza ukawa umeona movie nzuri ikakufurahisha, umeona nguo nzuri, umejiona wewe mwenyewe umependeza ukafurahi, umeweza ukafikiria kitu, idea ya biashara au idea kama mlivyokuwa mnafanya hii idea mpaka mkaanzisha hii show, ni kwamba mlifikiria afu mkaona kwamba oh, it's gonna be good. So at the time you are thinking is positive thought, like you are in, yeah, like because this one you think you thought first before it happened, but it happened in your brain before other people see it.
Mm. Mm.
Yani ilikuwa ishatokea kwenye vichwa vyenu na imeshakuwa kabisa tayari, yani mnajiona kabisa mnaongea hivi kabla hata mjaanza kuongea.
Mm.
Kwa hiyo ile ni subconscious mind ilikuwa inachora, ina sketch whatever thought you are thinking.
Mm.
So when you think and then it bring the possibility of making it reality, kwa sababu umeiamini na itakuwa.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni positive, okay?
Mm.
So sometimes you have negative inaingia kule kwenye kichwa chako hivyo hivyo, na kuna wakati inakuwa neutral.
Mm.
Neutral ni kwamba haijakufanya uwe na furaha wala huzuni. Kwa mfano umepita barabarani, mtu akakusalimia hello, hi, you don't know them, so they didn't affect, they didn't make you happy or sad, yani it's okay, yani hivyo. Kwa hiyo umesikia salamu ikaingia, lakini haijakuaffect in any way. Hiyo ni neutral to information yenyewe, haiwezi kuzalisha happy hormone au haiwezi kuzalisha stress hormone.
Mm.
Sasa stress hormone kama nilivyowaambia ni cortisol hormone.
Mm.
Unavyokuwa na zile information zikiwa negative, hizo zote za katika mifumo mitano pamoja na kufikiri, inazalishwa ile hormone continuously, hiyo stress hormone.
Mm. Mm.
That's why we have to be careful what we are thinking, what we are talking, who is our friend and what we are reading, vitabu gani mnasoma, kwa sababu kuna vitabu ambavyo vinakujaza happy hormone like Bible.
Mama, mm. Mm.
Bible is full of hopes and promises and hiyo yani matumaini na, ku, na, na kuona kwamba kuna furaha mbele.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo itakujazia zile happy hormone kwa sababu ni positive.
Yeah, life. Mm. Mm.
Sasa inavojaa sasa, mtu unayekuta anapatwa na stress au na depression ni yule ambaye amount ya negative information kwake ziko nyingi sana, yaani na saa zingine amefikia wakati hajaweza kucontrol, na kama mmeshawaona wanakuwa so negative about a lot of things, even the thing which they are not, sio hiyo tatizo lao, hata kama ni kitu kiko nje ya pale, unakuta wanaanza kuwa negative sana, kwa sababu the mind is, yani asilimia kubwa ni negative. Sasa inavyoendelea hivyo sasa for more weeks, ndio pale inaanza kuaffect the brain, ile nimekuambia connection, the thinking, the feelings, unasikia hivyo hizo dalili zote. Na kama nilivyosema mwanzoni kwamba watu wote tunaweza tukapata stress, si ndio? Lakini sio watu wote tunaweza tukaingia kwenye depression. Na hiyo ni kwa jinsi unavyobeba ule mzigo, kwamba we umelipokeaje lile tatizo, umeipokeaje changamoto ambayo ulitegemea iwe hivi ikawa hivi. Unatakiwa uwe na uwezo wa kuona kwamba mara nyingi huwa nawaambia clients wangu au wateja wangu kwamba kumbuka wewe ulivyokuja hii dunia hujajileta mwenyewe, uliletwa na Mungu, na Mungu alivyokuleta alikuleta sio tu kwa sababu we peke yako, anajua kutakuwa na community, so you are something special in this world to touch other people's life. If it was just you alone, hawezi kukuleta kwenye dunia basi, angekupeleka dunia yako peke yako basi.
Kabisa.
Lakini kama kakuleta hii dunia yetu sisi wote, ina maana una mchango katika hii dunia ambao yeye ndio anataka Mungu uweze kugusa watu wake. Kwa hiyo wewe umetumwa na Mungu kuja kugusa watu wake kwa njia yoyote ile. Unaweza kuwa mama wa nyumbani, unaweza kuwa mfanyabiashara, unaweza kuwa mfanyakazi, unaweza kama nyie hivi mnavyofanya hii kazi nzuri sana. Unaweza ukafanya ukawa unaweza kuwa designer, unaweza ukawa unatengeneza sofas, unatengeneza dresses. You are touching people's life, you are giving people happiness in different ways. Okay? Sasa kama unajua kwamba huyu Mungu ndo alinileta hapa duniani, amenipa hii assignment. Just thinking that way, like God amekuleta hapa duniani, amekupa kazi. Sasa kazi hii bado unaendelea nayo katika maisha yako unaifanya. Kama ikipatwa na changamoto yoyote, why are you so worried like it's the end of the world? Na mpaka kwamba utaenda kufa.
Go back to him.
Go back to him, tell him, God, umenipa hii kazi lakini hapa mbona naona pagumu, navukaje? Navukaje hapa, niongoze. And you always, if you put, ukiweka hiyo mindset kwamba huwa kuna solution katika kila tatizo, na yule original aliyenitengeneza yeye ndo anajua hapa napitaje, na utashangaa in few days that thing just go over.
Exactly. Yes.
Yani hiyo nani, mnaniona?
Yeah, tunakuona.
Tunakuona, yes.
Kuna taa imezimika au imewashika?
Ya, kwa sababu naona Africa, you know.
Our mom, Africa mother.
Yeah, so unabidi uangalie kwamba hili tatizo nilolipata haliwezi kuwa kubwa kumzidi Mungu.
Kweli kabisa.
Hata nishawaambia watu kwamba can you ever think in this world kwamba I'm depending on God in the way even if he take me away, yani hata kama ni kufa I'm ready because wewe ndo ulinileta, I can't own myself. So I'm depending on you to solve every each problem of what I have. Kwa sababu wewe ndo ulinituma. Hii ni assignment yako, it's not mine. Like what you are doing, ladies, is not your own. Is you are doing God's assignment. He gave you this idea, akawapa mkaitumia. Na unaambiwa kwamba kama kila mtu angeweza kufanya kile ambacho Mungu ametupa huku duniani, kungekuwa hamna matatizo huku duniani. Kwa sababu kila tatizo lililoko huku duniani unaona tunasumbuka, kokote kule ambako unaona wewe ile ni tatizo lina mtu alimkabidhi Mungu, kuna mtu amemkabidhi kalifanyie kazi, lakini we are so like lazy to be proactive, yani kuchukulia hatua kitu. Tunakuwa wavivu. Idea anakuwa nayo huyo mtu, kila mtu kapewa idea kichwani, lakini ni vigumu kuchukua action saa zingine kutokana na background au environment anayoishi, watu marafiki zake. Watu wengi wameshindwa kufanya kitu kwa sababu marafiki kakushauri ukaamua ukaona haiwezekani. Lakini when you go back to God and say, God, what do you want me to do? Because you can really hear the voice inside of you. God wants you to do something. So you have to take action. Na ikishindikana hiyo kitu, kama ndio nasema inapitia magumu, mwambie mimi ni mama wa nyumba, labda Ni mama, watoto wangu wananisumbua au ndoa yangu. Sasa hii ni assignment mojawapo umenipa, nagusa hawa watu, watoto wangu ni watu wako, mme wangu ni mtu wako, mke wangu ni mtu wako. How am I gonna finish this assignment hapa? Kwa sababu at the end hii familia inatakiwa ikue, utukufu wako uonekane. Every person tunatakiwa tufanye kitu utukufu wa Mungu uonekane.
Mm.
Kama nyie hichi mnachokifanya tunamuona Mungu ndani yenu.
Mm.
Sasa ndio hicho kila mtu anatakiwa afanye.
Mm.
Sasa unamwambia Mungu, why this is hard? How can I do this? So utukufu wako uendelee kuonekana. Utaona atakupa solution.
Kuonekana.
Kuna akili huwa inakuja.
Solution.
Unaweza ukalala, ukaamka ukasema hivi kweli nikifanya hivi, ngoja nifanye hivi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Because I always tell people, ukiwa na kitu chochote kinakusumbua kichwani, wewe nenda kalale, mwambie hivi, Mungu, wewe si uliniumba ukanileta hii dunia, sijajileta mwenyewe, na kukabidhi matatizo yangu yote, mimi naenda kulala in peace.
Mm. Yote.
I'm going to sleep like peacefully, like I don't have any problem in this world.
Mm. Maybe. Mm.
Yote nakupa wewe, yani psychologically take everything off.
Mm.
Nenda kalale kama vile yani you are the happiest person in the world and say, God, I'm giving you this.
Mm.
Afu utaniambia asubuhi akili itakapokuwa fresh, you are thinking clearly, kwa sababu by you saying that ina maana unaishusha ile stress hormone.
Mm. Mm.
Kwa hiyo your thinking itakuwa clear, kwa sababu kumbuka stress hormone inaziba thinking yako, eh? Unakuwa ufikiri vizuri na mambo yako unakuwa ufanye vizuri. Kwa hiyo unamkabidhi, unamwambia mimi nakupa. Na yeye kama mnakumbuka kwenye kitabu chake amesema msisumbukie ya kesho, sumbukia ya leo tu, kesho itajisumbukia yenyewe.
Mm. Mm. Njia yenyewe.
So why don't you sleep with vitu vya na mara nyingi stress tunafikiriaga mbele, how am I gonna do this, how am I gonna do this, itakuwaje kesho kuta, itakuwaje sijui mwakani, itakuwaje pesa sijui nini.
Mm. Mm.
Nikiretire.
Yeah, so just say God, no, what I did today, homework zangu nilizofanya leo nimeishia hapa kama binadamu, zingine nakuachia wewe, nimezishindwa. Lakini usikae tena kama naambia tu, lakini usikae tena ukakaa hivi, God atanisaidia, sijui Mungu atanisaidia.
Mm.
No, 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 do what you can for today. The thing which you couldn't manage to do it, ziache, mwachie Mungu, mwambie na kukabidhi, mimi naenda kulala na amani, najua mimi ni princess wako, najua mimi mtoto wako mwema mwenye furaha njema, naenda kulala kwa amani yangu. Unafungua Bible, unaangalia mstari ambao wago unakufariji au unasikiliza sifa, nyimbo za sifa, unalala na amani zako zote. Yani automatically kabisa, psychologically, chukua ile mizigo iweke hapo, hata kama useme hata huko chumbani haiko, iko nimeifungia huko sebuleni au kitchen hivyo.
Mm.
Me I'm sleeping like with her, my own happiness.
Mm.
Hiyo inakufa.
Na nitaka nikuulize daktari, samahani, nikuulize hapo hapo kwamba kwa vile point ni kumsaidia mtu, hapo unamwambia mtu ambaye kidogo anaweza akaanza kuona mbona hiki kinatokea, mbona hiki naona kama hata ya huko labda furaha, sina furaha, akiwa mtu mzima.
Eh, mm, mm, mm,
Sasa je, kwa wale ambao unaweza ukamwona mtu ambaye anakuwa labda ameshavuka kidogo, kwamba labda ndo hataki tena kuna ni yani ameshakuwa kama kuna tatizo,
mm-hmm. Amekata tamaa kabisa, eh.
unamsaidiaje sasa mtu kama huyo, au unaweza kufanya kitu gani ili akaweza kurudi tena?
Kumrudisha. Okay. Kitu cha kwanza kabisa mtu akiwa na depression ndio tunaambiwa tuongee na watu. Hamna kitu mtu mwenye depression apende kama kuongea na mtu.
Mm.
Yaani hataki kushare hiyo problem, hataki kwa sababu kwanza tukianzia nyuma kabisa, kwanza anaona ile problem hutamsaidia wewe kama wewe.
Mm,
Pili, anaona kwamba you might share with other people, hiyo problem unaweza ukashare na watu wengine. Alafu tatu, ile mall imeshuka, like the vibes ya kuongea na mtu haipo.
Wanasema wanasemaga hapa Uingereza wanasemaga can't be bothered.
Ehe, haipo. Yeah, yeah.
Yaani ukimuuliza tu mtu anakuambia can't be bothered to talk about it.
I can't be bothered, yeah. Sasa hiyo imeingia sasa mfumo wake wa fikra tayari.
Mm.
Sasa mtu kama hii huyo kwanza, kama ambavyo naweza kusema kama ni ndugu yako, rafiki yako, jirani, cha kwanza kabisa huwa wanataka kuona huyu mtu kweli yuko willing kunisaidia.
Mm.
So we have to show sincere help, yani kwamba tuko hapo, I'm with you, yani kiukweli, sio tu ile oh, what's wrong with you?
Kukusaidia. Mm.
Oh, matatizo yanakupitia. Ah, acha mawazo wewe, mbona utakuwa tu sawa. Sasa hiyo anakuangalia anasema
Mm.
Haisaidii.
hivi, wewe unajua ninachopitia, wewe unaniambia niache mawazo. Lakini ukija kwa ile kwamba
Mm.
Okay, sijui kina, yani mimi napenda kutumia sentensi hii. Sijui kinachokusumbua kiundani na sijui how heavy kwako, yani sijui ni kina uzito gani kwako, lakini najua kuna kitu kinakusumbua na niko tayari kukusikiliza. Mimi rafiki yako niko tayari kukusikiliza.
Mm.
When you are ready to talk, yani waambie hivi, when you are ready, usiwa force. When you are ready to talk, I'm here to listen. Even if I'm not the one who gonna help, I will find somebody to help. Kwa sababu kama huku sisi mara nyingi tutaenda kwa wataalamu, kwa sababu sasa hivi ndio
Tumeanza.
tumekuwa more au watu wamekuwa more aware kwamba kumbe kuna wanasaikolojia, kuna mental health expert ambao wanaweza nikaongea naye akasikia, nikiachana na familia. Kwa hiyo unaweza ukamwambia hivyo kwamba naweza nikakusaidia na nikakusikiliza.
Mm.
Maybe you think that thing ni kubwa, kumbe ni na kweli. Ukija kuongea na watu wengi, mimi nimeongea na watu wenye matatizo, nakuta tatizo ni dogo, yani ni dogo, ila sasa alikuwa hana suluhu, hana uelewa, hana mtu wa kumwambia, afu hajui au hajui kabisa kwamba kumbe kuaga kuna solution hii hapa.
Dogo sana, haoni njia.
Mimi nilikuwa sijui kuna hiyo solution.
Mm.
So umwambie unaweza ukakuta tatizo unalolifikiria ni dogo, kumbe solution tunayo.
Mm.
Kwa hiyo umpe moyo kwamba oh, this person is willing to help me, is willing to listen to me.
Mm.
Yeah, unaona kama basi hutaki kuongea na mimi, maybe anaweza akawa labda ni close friend hataki ujue siri fulani na ambayo ndio inamuumiza.
Mm.
Okay, I can guide somebody to talk to. Kama unataka nitakupa namba uongee na mtu mwingine.
Mm.
Mm.
And then kama ni wewe unataka kuongea naye, anza kujaza nani thamani. Most of the people who are stressed, they lost their value, they
Mm.
Mm.
lost their respect, they lost their worth. Okay?
Mm.
Kwa hiyo wewe kazi yako, kama mimi kazi yangu nikisema okay, niko mental health consultant, sijui doctor, sijui nini, lakini kitu ninachokifanya kiuhalisia narudishia watu matumaini yaliyopotea.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya kama ni kwa rafiki yako, mrudishie matumaini kwa kumwonyesha ni ana ubora gani, kwa sababu kapoteza ubora wote, kapoteza uthamani wake.
Mm. Mm.
Anza kumjengea thamani yake ambayo amepewa na Mungu.
Mm.
Thamani kubwa kuliko zote ni ile Mungu anatuona sisi tuko bora kuliko mtu yoyote.
Mm.
Yani tuko unique, yani kila mtu hapa duniani Mungu anamthamini kivyake. Yani una thamani yako kiwewe kama wewe, like special to God, like you as you are Rebecca hivyo.
Mm.
Yani anakuona hivyo, unaona.
Mm.
Sasa muanza kumjenga yule mtu kwamba do you know how special you are? And you
Mm.
Mm.
has you start you and then you start telling them the good thing about them.
Mm.
Mm.
Yani anza kuambia wana uzuri gani, hata kuanzia mwili, uje kwenye matendo, uje kwenye maisha, wana vitu gani ambavyo saa zingine, most of the time we get stressed, we are just looking of the thing we don't have or we want and we forget the thing ambayo tayari Mungu katupa.
Mm. Mm.
Mungu anataka tuwe grateful. Mungu anataka tuwe wa kuridhika.
Mm. Mm.
Contentment, wanaita contentment, something like that. Yani uridhike, afu ndio kama alivyosema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu,
Mm. Ufalme wa Mungu.
Mungu.
mengine yote nitawajazia.
Mm.
Ina maana ufalme wa Mungu uko ndani yetu already.
Mm.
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 So can you just see yourself you are rich already in any way? Yani uko tajiri katika kila engo. And then anza kufanyia kazi ku top up. Yani hivi tunavyofanya ni kama tuna top up. We are already rich, we are already valued and respected,
And loved.
Mm.
but and loved.
Mm. Mm. Mm.
So if we get it from other people, it's top up. Yani kama bonus. Yani see that somebody doesn't love you, doesn't somebody ignore you, somebody whatever it is.
Mm.
Sasa chukulia kwamba I'm loved. I love myself. God love me so much. So if you love me, you are topping up. If you don't love me, it's okay. The love I
Mm.
Because I'm biased.
have for myself and God is enough.
Mm.
Yeah. Na unaanza kujipenda na unaanza kufanya vitu ambavyo wewe ndo unapenda, eh?
Mm.
Unaanza kutafuta dreams zako, passion zako, unataka ufikie kufanya mambo gani?
Mm.
Hizo ndo kujipenda wewe. Yani unajitendea haki maisha yako.
Mm.
Unavyoyatendea haki maisha yako ndo unajipenda, na Mungu ndo alitaka uje ufanye hiko.
Mm.
Mm.
Hajataka uegamie watu, laumu watu wakufanye happy. You create your own happiness. So it's easy to give other people happiness.
Mm.
Kikombe kilichotupwa hakiwezi kumwagikia mwingine.
Mm.
Ujaze upendo kwako kwanza, ndio utakuwa okay kumpa mtu mwingine upendo. Kwa hiyo yule mtu ambaye yuko na stress, anza kumuonyesha how important they are in this world.
Umwambie una watoto wazuri, you are a good mother, you are a good father. Look how you kuna watu wana vitu una vitu ambavyo watu wanavililia maisha yao yote, wewe unacho, afu unasema uko na stress. Kuna maybe nini wanaita opportunity ambao wewe uko nayo afu watu wengine hawana. Yaani anza kumuonyesha vitu alivyo navyo kwenye maisha yanayomzunguka, kwenye familia yake, kwenye nchi yake.
Ndio. Mm.
Haya, nchi yetu haina vita, kuna watu wana vita kule, at least basi shukuru kwa hilo and say, na aliyeko kwenye vita afanyeje sasa?
Mm.
Haya, kuna mtu amefiwa na wazazi wake na ndugu zake,
Mm.
Wote.
maybe ajali. Kuna wale watu wanafiwa kwenye ajali, watu wote wanaondoka.
Wanaondoka. Mm.
Sasa huyo afanyeje? Kuna mtu yuko hospitali amepewa siku 3 4 anaishi,
Kabisa.
Mm.
lakini anaweka matumaini kwa Mungu kwamba nitakufa salama, nife kwenye mikono ya Mungu. Wewe uko hapa na maisha, uko na afya yako yote, why
Mm.
Mm.
are you being that evil?
Mm.
Ni kama vile unamwambia Mungu unamlaumu yani kakuleta na kasema niko pale, lakini unamwambia kwamba you are not doing the good job to me.
Mm.
He's doing, just be patient.
Mm.
Kuwa na patience, yani ukiwa na patience vitu vyote vitafanyaje?
Mm.
Mm.
Vitakuwa at the right place at the right time.
Time.
Okay?
Mm. Mm.
Yani ukiwa na ile usubira, watu hatuna subira, ndo tatizo. We want to today today now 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 today today.
Mm.
Sasa lakini ukisema nakuwa na subira huku nikifanyia kazi na Mungu yuko nyuma yangu kwa sababu kanituma. Ni kama vile umemtuma mtu project, wewe ndio manager. Of course you'll be there supervising and make sure it's going good kwa sababu it's your own business.
Project.
Huwezi kumwachia mtu wakati project ni yako.
Mm.
Kwa hiyo Mungu yuko pale kutu back up.
Mm.
He always there looking.
Mm.
Lakini we always say no, I don't want to do it anymore, I don't want to do it anymore.
Mm.
Just because kumetokea nini changamoto. Zile changamoto waga zinapita.
Mm.
Mangapi unakuta huko nyuma yamepita. Why now you are saying this one is not gonna end, is not going to end or is not gonna succeed?
Mm.
Na na kuna pia kuna ile kitu kinaitwa redirection.
Ni kweli. Mm.
Saa zingine kitu hakijafanikiwa, lakini Mungu anakuambiaje, pita huku, huku sio, pita huku. Yani hebu angalia this side. This way is gonna work better than what you think and what you want.
Mm.
And then just calm down and look and say, okay, so God, you want me to go there? Yes, okay. Let me try this way. And then you'll be shocked it works so better in the other way around.
Mm.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na
Okay, sasa dada da, da, dokta wetu Dr. Martha, naona umeongea muda mrefu, labda tuchukue breki kidogo tu kama dakika 5, alafu turudi ili uweze sasa kuongea, maanake najua una vitu vingi kwa kusema ukweli.
Yes. Okay. Sana.
Hiyo ni njia moja tu ya kusema unamwambiaje mtu au unaanzaje kusema, lakini nafikiri pia kama ulivyoanza kwa kusema before kwamba hata sisi tunakuwa ambao tuko uraiani na sisi stress zinakuwa labda zimeshatushika in a way hatujui, na ndio maana kuna vitu kama unamwona mtu labda amekuwa depressed na watu walikuwa hawako aware, mtu mwingine anajiisolate.
Okay. Mm. Yeah. Yeah. Aware.
Nafikiri umesema hiyo inaweza kuwa sign pia, mtu
Mm.